Henry Maganga atafuatiwa na Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji. Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hii taarifa ya CAG, mkaguzi mkuu wa serikali. Kwanza napenda nimshukuru Mungu kunipa nafasi hii kwamba na mimi niweze kuongea kwa niaba ya Wanambogwe kuhusiana na taarifa ya madudu yaliyoonyeshwa na CAG. Mheshimiwa Spika, hii taarifa ni ndefu, imebainisha vitu vingi. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu kuchambua madudu yaliyoonyeshwa na CAG. CAG anasema amepitia jumla ya taasisi za serikali na mashirika 331. Nikajitahidi kujumulisha hasara zinazoonyeshwa na CAG ambazo zinaonekana za mwaka 2020, mwaka 2021 mwezi wa 7, lakini zimo mpaka za mwaka 2018 na 19. Naomba nifafanue vizuri kwa vile imetajwa na halmashauri yangu ya Mbogwe kwamba imo kwenye hati yenye mashaka. Napenda niliambie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, haya mambo nilisema mapema, nilikuwa sijuijui mwanzoni hapo, lakini kwa kuwa yamejirudia nifafanue vizuri ili wananchi wasiwe na hofu kwamba sasa msimamizi wao pamoja na baraza la madiwani limekuweje tena. Ijulikane kwamba hizi taarifa ni za siku nyingi zilizopita. Kwa sasa hivi Mbogwe tuko salama, Mheshimiwa Spika. Nimeikuta Mbogwe ina mapato ya milioni 700 mpaka sasa hivi tuko kwenye bajeti ya bilioni 3. Kwa maana hiyo, kifupi sisi tulipoingia tulibainisha na tukaazimia. Kipindi hicho waziri wa TAMISEMI akiwa dada yangu Umi anajua ripoti ile ambayo tuliazimia baraza la Mbogwe. Kwa hiyo nimeona nifafanue tu kifupi hapo. Sasa nirudi kwa sasa. Mheshimiwa Spika, nimeangalia wanakamati wa wizara hii pamoja na taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu, wameongea kwa hisia nzuri sana, kubwa sana. Rafiki yangu wa Magu jana nilisema usiwe na wasiwasi, tiririka tu na mimi huku naandika. Kweli nilikuwa naandika kabisa Mheshimiwa Spika, kwa sababu hili jambo ni kubwa. Jambo hili tukilifumbia macho Mheshimiwa Spika litatuharibu. Naona aibu yani kufa kwenye meli ambapo unaona kabisa hii meli inaenda kuzama. Nijikite kushauri mimi Mheshimiwa Spika. Nimejumulisha hasara zote nikaona trilioni 4,590 trilioni. Ni fedha nyingi sana. Ambapo hizi fedha hizi nikifanya mgao kwa halmashauri zetu 184 tunaweza kujenga barabara kwa ile ilani yetu yenye peji 303. Tuna uwezo wa kujenga lami za kuunganisha mkoa na wilaya, tukamaliza hiyo ahadi ambayo tuliyoitoa kila mbunge hapa. Kwa kuwa yametajwa mataasisi mengi, ukianza na ukurasa wa 3 imezungumzwa TANESCO ililipa dola za Kimarekani 153.43. Ukikalkulate kwa rate ya leo unapata milioni 300 karibia na 60. Lakini ukurasa wa pili huu imesemekana bilioni 68 ambazo zimelipwa kupitia shirika la serikali hii TANROADS. Kwa hiyo naona aibu kwanza kuendelea kuwazungumza hawa watu kwa vile wameshazungumziwa na watu wengi. Nijikite tu kushauri Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa vile jambo hili umelileta kwetu, tushauri kwa niaba ya wananchi na mjumbe hauawi. Nikuombe Mheshimiwa Spika kabisa uchukue hatua kiukweli ukweli. Najua hakuna mbunge ambaye hataazimia kwa kitendo hiki kilichofanyika. Sisi wote humu tunapigiwa kura kuanzia waheshimiwa mawaziri. Wao wanapitia kwanza kwenye hii michakato, baadaye wanateuliwa kuwa mawaziri huko. Kwa hiyo katika maamuzi tutakayoazimia kesho, niombe tuungane kwa nia moja ili kusudi taifa letu tuweze kulibadilisha. Hatuwezi kumvumilia mtu ambaye anakula kodi za wananchi.
Nikiangalia mimi kule nilikotokea, kodi jinsi wanavyolipa wafanyabiashara wale wadogo ni jambo la kusikitisha, Mheshimiwa Spika. Lakini unaona hapa kuna wengine wafanyabiashara wakubwa hawalipi kodi, wanategemea kesi zao ziishie mahakamani na walishajua hizi sheria zetu ni dhaifu. Niungane na mwenzangu Tabasamu, kuna kila sababu hizi sheria kuziboresha, ziseme kabisa vizuri mtu anapoonekana na makosa haya. Na kama nitakuwa labda nje sana, sheria hizi zinatakiwa zitaje endapo mtu anaonekana na makosa ya kuhujumu uchumi, pesa za watu waliojichangisha wanyonge kuisaidia serikali, akatafuna mtu, zitamke kunyongwa kabisa, huyo mtu akionekana anyongwe, ili watu waogope, kwa sababu sheria tulizonazo sasa hivi watu hawaogopi. Nimeshuhudia mawaziri wengi wanapiga kelele hata kwenye miradi. Unamwona waziri anapiga kelele kabisa, hapa hela zimepigwa, zimeliwa, anatoka waziri, watu wanaendelea kula bia. Lakini hata mimi mwenyewe mbunge huwa najaribu kufuatilia sana. Mimi ni mkali sana Mheshimiwa Spika kwenye jimbo langu, maana najua likiharibika nimo mimi itakuwa ni aibu ya hatari sana. Watu hawa wasomi walishasoma hizi sheria wakaona zina madhaifu, na nimuombe mwanasheria mkuu wa serikali atusaidie sana wabunge kwa hilo. Tuziboreshe vizuri sheria zetu, zizungumze vizuri. Hapa hazijazungumza vizuri kwa sasa hivi, tutakuwa tunapiga kelele tu waheshimiwa wabunge. Mwishowe tutakuwa tunaonekana wa ajabu, bunge tunapigwa vita, bunge la ajabu halina maamuzi, sijui tufikie maamuzi halafu watu wasichukuliwe hatua, tutakuwa wageni wa nani? Haya, tumesema sasa watu wakamatwe, hawakamatwi. Tunakutana nao mitaani wanatutukana, tuna watoto wana watoto, tufanye nini Mheshimiwa Spika?
Taarifa mwenye.
Kwa maana hiyo mimi nalishauri bunge.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Boniface Mwita Getere.
Nitaka kumpa taarifa Mheshimiwa Maganga kwamba bunge lililopita, nadhani bunge la 11, tulitoa maazimio humu ndani, waziri wa TAMISEMI alikuwa Jafo. Tukatoa maazimio humu bungeni tukasema sheria ile inayolinda fedha za 10% ipo wazi. Mkurugenzi yoyote wa halmashauri yoyote ambaye atakusanya fedha alafu akashindwa kutoa 10% ambayo ya 442 achukuliwe hatua hapo hapo, kwa sababu fedha hizo zitakuwa zimeshakusanywa na yeye amekula zile hela. Ajifute yeye mwenyewe kwenye cheo. Alizungumza Jafo humu ndani. Mpaka leo kuna wakurugenzi zaidi sio ya 100 na kitu wamekula hizo hela na wapo.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, unapokea taarifa hiyo?
Naipokea taarifa ya baba yangu kwa mikono yote miwili. Mheshimiwa Spika, tusifanye vitu vya kuchekesha. Huwa namwangalia waziri mkuu anavyofanya ziara kwenye baadhi ya mikoa na wilaya. Yuko serious kweli baba wa watu. Lakini kila akitoa maelekezo sijui kama watu wale huwa wanakamatwa, na sijawaona, sijui wako magereza ya nani. Aliwahi kuja kwangu mimi nikiwa bado sijawa mbunge, nilikuwa mfanyabiashara tu, akatoa maelekezo. Alipotoka tu watu wakaanza kunywa bia. Sasa sheria zetu ziseme. Sheria zetu naomba ziseme kabisa. Kwanza waziri mkuu zimlinde, akisema kitu hiyo ni serikali, aheshimiwe. Huyo ni msaidizi mkuu wa rais. Haiwezekani Mheshimiwa Spika kuwa kila siku tunazungumza mambo yale yale kama ndugu yangu alivyonipa taarifa. Hivi tunamaliziana heshima. Ndio maana watu wengine huwa wanaichukia sana siasa, maana sheria hizi hazijazungumza vizuri. Wewe mbunge wa Tanzania kama mpiga debe wa stendi ulishaona wapi? Mheshimiwa Spika, inasikitisha, nazungumza haya maneno kwa masikitiko makubwa sana. Haiwezekani mbunge anakuwa anahangaika hapa Dodoma miezi mingi, anapanga matrilioni. Ukiangalia hata kwenye akaunti zao, hata hizi trilioni, sidhani kama kuna mbunge ana trilioni moja kwenye akaunti yake huko. Leo ndugu zangu wa kamati wamezungumza kwamba kuna kadiko.
haijulikani ni ya nani. Sasa mimi ushauri wangu kwanza, wajumbe bunge hili liseme kabisa, kwanza kuanzia hao mliokuwa mnakaa nao kwenye kamati, waanze nao. Mimi nilishawahi kushuhudia pale Kahama, anakumbuka waziri mkuu, mwaka 2020 kuna wafanyabiashara walikuwa wanapunguza kidogo tu kilo, tena robo kilo kila mfuko wa sukari, walishughulikiwa na mkuu wa mkoa peke yake. Watu walikuwa na vitambi, mabilionea, wakaishi pale magereza ya Shinyanga, discipline ikapatikana. Leo watu waliomo ndani ya serikali hawakamatiki jamani. Haipo sababu sasa ya kutengeneza serikali sasa. Namhurumia sana mama yangu. Jana nimeona tumesamehewa bilioni kama 31, anajitahidi sana. Lakini hizi fedha kama hazina ulinzi, pamoja na misamaha hii tunayopewa na mataifa, sisi wenyewe kama hatujisimamii, siku moja haya mataifa mwishowe yatatudharau, hayatatukopesha hata fedha. Kwa sababu tutakopeshwa, tutakopeshwa, tutafika sehemu tusikopesheke. Kila kinachokopwa kinaliwa. Wabunge tunarudi hapa, hakuna kinachozingatiwa. Mwisho wa siku watoto wetu wataambulia nini? Mheshimiwa Spika, nikiangalia ukurasa wangu wa pili hapa unasema mikataba sijui ilikuwa kuweje, TANESCO hapa, hii dalili kampuni ya Symbion. Hawa watu wote wapo, wakamatwe mara moja, na hili zoezi ni dogo sana, ila ukilikuza linakuwa kubwa. Lakini zoezi hili linaweza likamalizwa na mtu mmoja, tena waziri wa mambo ya ndani. Hili swala liko ndani ya uwezo wake. Mara moja tu akitangaza kesho waripoti Dodoma hapa, kwani shida iko wapi? Waripoti wenyewe kesho, tuone trilioni zetu zote hizi, tukajenge barabara, tufanye na mambo mengine, maisha yaendelee. Mheshimiwa Spika, wangu ukomee hapo, nisije nikayarefusha sana, mwishowe nitavuruga, maana mimi nikiwa na hasira huwa nashindwa kuchangia vizuri. Asante sana na kushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji atafuatiwa na Mheshimiwa